Mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu, na siku ya leo nataka niwafundishe jinsi ya kung'arisha mikono, kuondoa sugu weusi kwenye vidole na mikono. Na vitu nitakavyotumia, nitatumia vitu vitatu. Nitatumia baking soda, nitatumia mafuta ya nazi na chumvi. So nitaanza kuchanganya vitu vyangu kama ifuatavyo. Nitatumia baking soda, mafuta ya nazi, tresa, vile vile nitatumia chumvi kidogo, na nitahitaji bakuli na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia. Nitachukua baking soda kijiko kimoja, hii hapo kijiko kimoja. Pia nitachukua chumvi na yenyewe kijiko kimoja, hii hapo. Nitahitaji mafuta ya nazi vijiko vitatu, moja, mbili, tatu. Alafu nitachanganya vyote kwa pamoja. Mchanganyiko wangu umekuwa mgumu sana, unaweza ukauona, hautakiwi kuwa hivyo. So taongeza mafuta ya nazi kidogo, changanya mpaka mchanganyiko wako ukae vizuri, yani uwe kimiminika, ehe, kama hivi. Baada ya hapo unapakaa kwenye mikono yako. Nitaanza kupakaa kwenye mikono yangu, na unapokuwa unapakaa kwenye mikono usisugue mikono, maana unaposugua chumvi inaweza ika-exfoliate vibaya. Kwa hiyo unakuwa una massage tu taratibu hivi, napaka sehemu zote. Unaendelea kumassage, tumia hata nusu saa nzima ukiwa una massage mkono wako. Utaona uchafu unatoka na ngozi inakuwa soft, yani laini. Scrub kwa muda kama wa dakika 30. Baada ya dakika 30 nitaosha mkono wangu kwa maji ya uvuguvugu, alafu nitarudi kuwaonyesha ni jinsi gani mkono wangu unavyo. Baada ya kuosha, nitakausha mikono yangu vizuri. Na unapokausha mikono, usiache mikono ikiwa mikavu. Tumia kitu chochote kwa ajili ya kulainishia ngozi yako. Mimi nimeipenda hii Baby Soft na niliwaonyesha kwenye video iliyoisha. Hii ni losheni nzuri, yani ukiipaka ina glycerin, yani mikono inakuwa soft. So nitapaka hii losheni kidogo ili kufanya mikono yangu iwe soft. Unaweza ukaiona saizi iko soft vizuri. Kwa video nyingine nyingi usisahau kusubscribe na kulike. Vile vile usisahau kunisupport kwenye channel yangu nyingine ambayo natumia Neema Duduma Lifestyle. Nawapenda sana, nashukuruni kwa support yenu mnayonipa. Mungu awabariki.